Zamu yako imeisha. Na leo inabidi nianze zamu kwa mwenzio.
Mimi si ndo mke mkubwa? Nasemaje? Leo uendi popote. Yaani utakaa hapa hapa mpaka nitakapoamua mimi uondoke.
Ha? Hivi unahisi umenioa? Yaani kwamba unaweza kuniamrisha chochote unachokitaka wewe. Sasa sikia. Mimi lazima niende kule nikaanze zamu.
Subiri nikuonyeshe.
Kijiti, kijiti, oh kijiti, akishikashika kimemchoma kijiti, kimemtoboa.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Habari yako shemeji?
Nzuri, karibu.
Asante. Mbona kama umenyongea hivyo?
Hamna.
Vipi huyo ndugu yangu nimemkuta?
Huyu hajarudi. Lakini pia sio kawaida yake. Na nampigia simu hapa simpati.
Vipi lakini silikuwa zamani kila kulala huko.
Ni kweli lakini simpati kwenye simu. Sasa sijui nini kimetokea.
Ah, okay, sawa. Basi mimi natoka.
Lakini shemu, unajua yani kuna pesa aliniachia tangu ile siku anaondoka. Ila sasa mpaka sasa hizi naona hata akiba kenyewe kameshaisha. Yaani sijui hata nifanyeje na vile simpati kwenye simu. Sijui hata amekutwa na nini maskini mume wangu.
Okay, sawa shemeji, nimekuelewa. Shika hii.
Asante.
Sawa. Sasa mimi nikikutana naye nitamdai hiyo hela. Maana akirudi akakuta umepika na hajakuachia hela yoyote, itakuwa mtihani kwako.
Sawa, mimi nashukuru sana shemeji yangu.
Habari yako shemeji?
Salama.
Vipi, huyu ndugu yangu nimemkuta?
Hayupo. Kaondoka tangu asubuhi kaenda kwa bi mdogo.
Kwa bi mdogo?
Mbona unashangaa?
Hapana, wacha mimi nitoke. Nitampitia huko huko.
Haya, sawa. Usijali mume wangu, zitakauka. Habari yako bi mdogo?
Nzuri, sijui wewe uko utokapo.
Huko nilipotoka sio kwema kabisa mwenzangu.
Kuna nini tena?
Huyu mwanaume hajalala nyumbani na mpaka dakika hii sijui yuko wapi. Japokuwa kuna taarifa nimezisikia za kusikitisha.
Taarifa gani tena? Mbona unanitia pressure?
Mume wetu kafumaniwa.
Eh?
Sasa nakwambiaje? Akirudi huku kwako, mwambie aje kwangu kwanza amalizie zamu yake, alafu ndo atakuja kwako.
Sawa, hamna shida.
Haya, mimi naenda.
Haya, karibu.
Bwana vipi ndugu yangu?
Ah, safi. Vipi bro?
Dah, bwana tena nimekutana nawe hapa ndugu yangu.
Vipi, kuna mpya?
Ujue kitu anachokifanya ndugu yetu mimi sijakipenda kabisa.
Kwa nini?
Unaweza ukaniambia umetoka wapi? Au unaweza ukaniambia kwa nini umeroa hivyo?
Nimetoka kwa mke mkubwa na nililala huko huko.
Huyo mke mkubwa akatoka hapa sasa hivi na akaniambia kwake haukuwepo, yaani hujalala kwake. Sasa sikiza nikwambie, mimi sitaki malumbano na wewe. Nipatie hapa pesa ya kula, rudi huko huko, uende ukamalizie zamu, then utarudi hapa kwangu. Sitaki kabisa kugombana na huyo mke mkubwa. Jamani, zile nguo si zimeloa zile. Hey Mungu niepushie na haya mabalaa mimi.
Yaani haiwezekani mtu unaoa mitala afu unashindwa kwa mudu wake zako. Yaani nimetoka hapa nafika pale kwa mke wake mdogo, nimemkuta kanyongea vibaya mno. Ikabidi sasa mkewe baadaye afunguke kwamba bwana mshikaji kaondoka pale, kumbe hajaacha hela.
Kwa hiyo kaweje sasa?
Ikabidi mimi nimpe hela.
Umpe hela? Kwani kwa misingi mpaka umpe hela? Yaani wewe uhudumie alafu atumikie mtu mwingine na kuja kupewa utamu mtu mwingine. Hiyo inawezekana vipi? Huo ni unyonge bro, unabidi ujiongeze.
Kivipi?
Hujaelewa nini? Kama umpe hela yako na wewe unabidi umle. Yaani unachimba kisima alafu mmoja anakunywa watu wengine. Huo ni unyonge bro, alafu ni umama.
Wewe ni mke wangu, lakini kuna muda unanikosea sana.
Kivipi?
Hivi kweli wewe umeenda kwa mke mdogo na umenikandia kwamba sijalala huko?
Mimi nimeenda kule saa ngapi? Yaani mimi niache kazi zangu za muhimu niende kule, inakuingia akilini kweli?
Una uhakika na unachokisema?
Ndiyo.
Sawa, haina shida. Acha inyeshe tuone panapovuja. Acha niende kwa mwenzio nikaanze zangu.
Alafu mimi nabaki na nani hapa? Ah, yaani naongea unanyamaza. Sawa, nenda. Tutaona mimi na yeye nani mjanja.
Shemeji kwema?
Kwema, sijui wewe. Maana umekuwa adimu tofauti na mwanzo.
Mimi mbona nipo shemeji?
Ndio hutaki hata kuja kunisalimia. Maana nishakuzoea shemeji yangu mwenyewe, ukija unakuja na vizawadi. Au umegombana na rafiki yako? Maana nyewe wanaume mnaweza mkagombana na watu wasijue.
Hamna shemeji, mara nyingi nikitaka kuja kwako lazima nimpigie rafiki yangu ndo niweze kuja kwako. Lakini huwa nikimpigia simu mara nyingi huwa ananiambia ipo kwa bi mdogo. Kwa hiyo hata zawadi zote huwa zinaishia huko huko kwa bi mdogo. Kipindi kile ulikuwa uko peke yako, ndio maana zawadi ilikuwa zinakuja kwako moja kwa moja.
Ah, kumbe.
Ndio shemeji. Vipi, si ulikuwa unaenda huko?
Nitaenda jioni, maana jua lishakuwa kali.
Sawa.
Hivi mume wangu, ina maana sisi wawili hatuwezi kukuridhisha wewe?
Kwa nini unasema hivyo mke wangu?
Umetoa wawili lakini bado unachepuka nje.
Nachepuka?
Yaani inafikia hatua unafumaniwa, unamwagiwa maji. Hii sikutuzalilisha haki zako jamani. Au kuna mahali tumekosea?
Mbona unaongea maneno ambayo mimi sielewi? Na umezipata wapi hizi habari?
Labda nikwambie kitu. Japokuwa umetuweka mbali mimi na mwenzangu, lakini bado tunapendana sana. Na Samaira amenieleza kila kitu kilichotokea huko mtaani. Hivi huoni kama unatufedhehesha mume wangu?
Ama kweli dunia ina mambo.
Sio kwa ubaya, lakini ila kama kuna sehemu tunakosea na unashindwa kutuambia kwa mdomo, basi tutumie hata SMS tujirekebishe.
Mwanangu, bado tulivyokutana, maana sio poa yani.
Kwa nini mwanangu?
Si nimekutana na ule shemeji yetu.
Ehe.
Akaanza kuniuliza kwamba kwa nini sitokei kwake. Yaani kwa jinsi nilivyomjibu akabadilisha mpaka na njia. Sasa jiandae, kinukisha mwanangu. Muda wote ule lazima upige demu mmoja kati ya wale. Kwa maana haiwezekani yale hela yako. Maana hela yako hiyo sasa ni hela yangu mimi.
Sema nini mwanangu? Wewe una hatari sana.
Acha uoga dogo.
Hamna mwanangu.
Au kama unaona vipi, niachie mimi nisongeshe gurudumu.
Hamna mwanangu, ngoja tusongeshe wote.
Basi tulia. Lazima na sisi tule.
Mke wangu, mbona hema hivyo? Vipi? Kwema?
Samaira, umepatwa na nini? Mbona upo kwenye hali hiyo?
Nyumbani, chumbani kwetu kaingia nyoka.
Kiufupi hamna nyoka. Na kama alikuwepo basi itakuwa shaondoka. Yaani kifupi tu kupo salama kabisa mke wangu. Au tutafute mafuta taa tuzungushie nyumba.
Kama atakuwepo basi ataondoka na hataweza kusogea tena katika hii nyumba.
Sawa, fanya hivyo. Lakini mimi leo silali humo ndani. Kwa kuwa sio zamu yangu, nitalala tu hapa hapa nje. Ila ndani siingii.
Sasa mke wangu, unalalaje hapo nje na ndani pako salama kabisa jamani?
Lakini mume wangu, hata ningekuwa mimi nisingeweza. Cha kufanya wewe baki hapa, ulale, kesho utarudi nyumbani.
Mke wangu.
Huyu pia ni mkeo. Kwa sababu fikiria, jambo lolote bali likimkuta ni mimi na wewe tutaulizwa. Cha kufanya wewe hapa ubaki, angalia usalama wake, achana na hii zamu. Mimi nimelizia kabisa kwa moyo mmoja, sina shida.
Sawa.
Wapi ndugu yangu? Mbona hai hai?
Nafuatilia mchongo wangu wa jana ili niweze kujua umefikia wapi.
Chongo?
Ndiyo, hivi unafikiri kwa jinsi alivyogaili jana mpaka kama kubadilisha njia, unafikiri atakuwa hajafanya jambo lolote? Nataka nifahamu amefanya maamuzi gani ili tukiingiza pigo letu lingine iwe kiulaini tunapiga demo mmoja wapo kati ya wale.
Sema nini? Unajua rafiki yetu yule, alafu naona kama vile hajakaa sawa hii.
Ushaanza tayari. Acha roho ya kimama. Wakati wewe ndio mwanzilishi wa hili jambo. Hebu tuende tukajue imefikia wapi.
Sema nini mwanangu? Mimi kuna mchongo naufuatilia. Kwa hiyo kama ikiwezekana mwanangu wewe nenda afu utaniletea mrejesho.
Mchongo gani wewe? Sema baridi, acha mimi niende. Vipi shemeji?
Nzuri, karibu.
Vipi Sagna nimemkuta?
Huyu hayupo. Hajalala hapa jana.
Mimi aliniambia kwamba leo na zamu, leo nalala hapa.
Ni kweli. Lakini alilala huko kwa bi mkubwa. Kuna dharura tu kidogo ilitokea.
Changamoto. Sasa ni changamoto gani inayomtokea ambayo anashinda mpaka mimi kunifahamisha rafiki yake, au ndo kanikataa?
Amna bwana, itakuwa tu amegafirika. Jana alikuja hapa bi mkubwa. Akawa amekuja kusema kwamba kuna nyoka aliingia ndani kwake. Kwa hiyo akawa ameenda huko, akalala huko, bado hajarudi.
Kuona umekubali aende kulala huko wakati ni zamu yako.
Kwa nini shemeji?
Usipokuwa makini, wewe utakuwa kama ni mfanyakazi humu ndani. Kazi yako itakuwa ni kudeki ndani, kuosha vyombo na kufagia nje. Alafu mwenzako anaenda kuunda familia sehemu nyingine. Kwa hiyo akili kumkichwa.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa naona kabisa uliamua kuniumiza. Suna isineza nikawa bubu, maana songei kigugumizi.
Habari shemeji.
Safi.
Unaelekea wapi?
Naenda kununua maharage.
Maharage?
Ndiyo, mbona unashangaa?
Lazima nishangae.
Kwa nini?
Wakati uko peke yako ulikuwa unakula maharage. Sio kesi. Labda kutokana na kipato kilikuwa kipo chini. Lakini sasa hivi kipato kimeongezeka, yeye anaamua kuongeza mke. Hapo hapo bi mdogo mwenzako kila siku anapelekewa nyama. Alafu wewe unaenda kutafuta maharage. Hii haiko sawa.
Vipi, unaenda wapi?
Naenda kwa bi mdogo nikamwonyeshe kwa mimi ndo bi mkubwa.
Sikia, kwa ninavyodhani mimi hana makosa. Makosa huenda unayo wewe au mmeo.
Kivipi yani?
Nitakwambia siku ukiwa tayari. Kwa sasa hivi nenda kwanza nyumbani. Ninachokifanya kama kipo sawa, lakini alivyopanic inapendeza sana.
Unaenda wapi?
Swali gani leo unaniuliza mke wangu? Aliyakuwa unajua ni wiki sasa nalala huku. Acha leo niende kwa mwenzio naye afurahie ndoa yake.
Labda nikwambie, hapa uendi popote. Yaani haiwezekani mwenzangu ale nyama, mimi unilishe maharage.
Nyama?
Usinifanye mimi chizi. Nimesema utoki na hautotoka.
Yaani kama wewe ndo umenioa basi sitoki. Ila kama nilimtuma mshenga akaja kwenu akaleta barua na nikatoa mahali nikakuoa, basi hapa nitatoka. Na cha pili, ukitaka kuona upande wangu mwingine, basi toa hizo kwato zako hizo uje kule, utauona upande wangu wa pili ukoje.
La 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 la. La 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 da da da. La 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 la. La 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 la.
Oya, mimi nishakinukisha. Tusubiri majibu tu.
Mwanangu mimi mwenyewe nishamjaza sumu ule mke mkubwa kule. Yaani hivi karibuni naona kuna jambo linaenda kutokea.
Asikii. Inaonekana ameshavurugwa. Sasa cha kufanya, wewe rudi kule kule alipotoka yeye. Maana huko anapoenda anaenda kutana na jio la kwangu mimi. Sijui tumeelewana.
Baridi mwanangu, tutasomana.
Haina noma.
La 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 la. La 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 da da da.
Shemeji vipi? Mbona utakuwa na machozi?
Hamna.
Hamna. Hali ya kuwa utakuwa na machozi shemeji? Hapana, hii haipo sawa. Oya Sagna. Sagna.
Shemeji, usimalize nguvu zako. Hayupo humu ndani.
Hayupo? Ina maana ndio kufanya unalia?
Na wala kujali machozi yangu.
Sikia shemeji. Mimi kuna kitu nahisi unafeli kwenye ndoa yako. Na ndio maana ukaongezewa mke wa pili. Na wewe kula maharage, mwenzio kula nyama.
Unasemaje?
Na ndio maana hata hajajali machozi yako. Ila sikia, kuna kitu cha kufanya hapa kama utakuwa upo tayari.
Kitu gani?
Kwani upo tayari? Sikia, ukiwa tayari nitafute. Mimi nitakusaidia katika hilo.
Shemeji, unajua ile siku ulioniambia yale maneno nimekaa nikitafakari naona kama ni fumbo alafu nimeshindwa kulifumbua.
Umeshindwa kulifumbua? Labda nikwambie shemeji.
Mume wako na mke mwenzio kuna mchezo na kuchezea. Sio kwamba labda ndani kuna nyoka au labda kuna muda mwingine nafumaniwa, isipokuwa ni michezo.
Michezo?
Ndiyo michezo. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini ikifikia zamu yako wewe mumeo kuja kulala kwako ndio inatokea changamoto hiyo?
Hapana.
Kwa ufahamu wangu mimi, huenda labda kuna kitu hakipo sawa. Huenda labda mumeo haumridhishi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo cha kukusaidia mimi, kama utapata nafasi, nitafute.
La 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 la. La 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 da da da. La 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 la.
Njia nyepesi ya kujua unafeli wapi, inabidi uje kwangu asubuhi na tucheze kama mke na mume ndani ya siku moja. Alafu ikifika jioni nitakwambia hapa ndo unapofeli.
Kivipi? Mbona sijakuelewa?
Ni hivi, njoo kwangu asubuhi na uanze majukumu yako kama unaofanya kwa mumeo kwangu, yaani anavyoondoka, anavyorudi, mapokezi yako. Ikifika jioni nitakwambia kwa wapi unapofeli na kwa nini anaendelea kwenda kwa bi mdogo. Sidhani kama utashindwa.
Sawa, nipo tayari.
Sawa. Kesho si upo zamu kule? Basi wewe njoo kwangu asubuhi na nitakuachia hela matumizi uanze majukumu yako.
Sawa shemeji.
Usiniite shemeji. Niite mume wangu ili usifeli testi.
Hivi unanipita bila salamu, una maana gani? Aliyakuwa wewe ni mke wangu.
Ah, kumbe umeniona. Sasa kwa nini usingeanza kunisalimia wewe?
Unasemaje?
Kwa kuwa leo sio zamu yangu, nitafanya sana makosa kukusimamisha. Siku ikiwa zamu yangu, basi mimi ndo mkeo. Ila kama sio zamu yangu, nione kama mpita njia.
Ulikuwa wapi?
Ah, samahani mume wangu. Lila tu hapo gengeni mara moja.
Sawa. Naomba ufungue mlango.
Vipi lakini? Kuna tatizo? Mbona kama hauko sawa?
Hamna, niko sawa tu. Sema nimechoka.
Oe, jambo langu naona linaelekea pazuri.
Hata mimi kipande wangu jambo linaenda vizuri. Lakini kimsingi nilikuwa naona kwamba kila mtu adili na mtu wake, kwa sababu ndugu yetu yeye ndo anafeli. Alafu wahenga wanasema hakikisha una uwezo ndo uoe wake wawili, lakini yeye ndugu yetu Hana uwezo wa pesa wala uwezo wa nguvu, isipokuwa yeye ana uwezo wa maneno tu. Sasa inabidi tumnyooshe.
Kwenye upande wa mapokezi, mapishi, sijaona tatizo kabisa.
Siku nzima nilokaa hapa, hujaona tatizo lolote? Sasa kwa mume wangu nafeli wapi?
Ila kuna huduma moja huwa unampaga mmeo, mimi hujanipa. Nadhani hapo ndo kuna tatizo.
Huduma gani tena? Maana nimekufulia, nimekupikia, nimekupelekea maji chooni na nimefanya usafi nyumba nzima.
Ni kweli, ila umesahau kitu kimoja.
Kitu gani?
Haki ya ndoa.
Haki ya ndoa?
Ndiyo. Na nahisi hapo ndo kuna changamoto. Sasa inabidi nijue tatizo ili tujue namna gani ya kulirekebisha.
Shemeji.
Ndiyo. Ni kwa ajili ya kuitunza ndoa yako tu lakini.
Sawa. Sasa hivi jua lishazama. Acha nirudi nyumbani nikatafakari. Jibu nitakalolipata nitakuletea kesho.
Sawa. Ila ukiharibu ndoa yako utajua mwenyewe.
La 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 la. La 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 da da da. La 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 la. La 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 la. Mapenzi, mapenzi yanaliza mapenzi. Mapenzi, mapenzi